Petit Man, hongera sana kwa hiki ambacho tunakiona unakifanya hapa kwa ASLAY, lakini pia kwa tasnia nzima. Unajisikiaje kwanza kwa hili?
Mimi niko poa kwa sababu mimi napenda kusupport mziki mzuri. Nimekuwa nikijitoa sana ni kwenye mambo ya wasanii. Nimekuwa mstari wa mbele sana ni kusaidia na wasanii. Ni hata kama mwingine sifanyi naye kazi, lakini ni akija kumpa ushauri wa jambo lake au kumshauri ni kitu, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tupo kwenye tasnia ni kwa ajili ya kusaidia mziki wetu ufike mbali na vipaji ambavyo viko ni mtaani vitoke kuja kwa watu wote wavione.
Okay, hapa sasa hivi una stand kama nani kwa ASLAY, mbali na ubrother, ukaka na kila kitu?
Mimi ni coordinator nadhani. Nipo kwenye kamati ya maandalizi ya show yake na pia nafanya ni kazi na Rockstar kwa sababu namsimamia Runya, tuko Rockstar, tuko na Sony. Kwa hiyo jambo likija la kifamilia zaidi, kwa hiyo namsupport ASLAY kama tuko familia, na vile vile mimi ni msimamizi wa kazi zake pia, ni kwa sababu ni sio tatizo mimi kusimamia ni kazi zake mtu ambaye tuko kwenye familia moja. Yeah.
Okay, umesema ASLAY ni miongoni mwa wasanii ambao wako na nyimbo nyingi sana. Umesema kama sio watatu basi ni wa pili. Nataka nifahamu ni gani ambao umetumia mpaka kujua hilo?
Mimi naika ni muda mrefu nipo ni kwenye game sana, na nilipoteza ni muda wangu mwingi sana kufanya research ya hiyo kitu. Umeona? Na ilinichukua takriban siku 3 hivi au 4. Lakini nilijua kwamba yeye ni msanii wa pili.
Ambaye ana nyimbo nyingi.
Wa pili au wa tatu, yani kwa sababu nisikutaka ni kuendelea sana. Ningeendelea sana ningejua kila kitu, lakini yeye ni msanii wa pili wa tatu, lakini nafasi yake ni ya pili. Umeona? Kwa sababu kuna mtu ni mmoja amenisaisha, amesema kwamba yeye nafasi ya pili, kuna namba 1 alafu kuna nafasi ya pili. Kwa hiyo sio jambo dogo kwa msanii kama ni ASLAY kuwa nafasi ya pili kati ya wasanii waliofikisha nyimbo ni 100, ni big issue mzee. Nyimbo ni 100 sio mchezo.
Yeah, okay. Kwa yule mtu ambaye labda anaona kwa mara ya kwanza hii press conference anaweza akashangaa kwamba miaka 10 lakini nyimbo 100 na ASLAY yupo kwenye game takriban muda sana, yani miaka 10 anavuka. Kwa nini tumebeba hiyo title ya miaka 10 afu nyimbo 100? Hebu tuonge nafasi.
Yeye mwenyewe anakwambia miaka 10 ni miaka ambayo aliipitia ni kwenye nyakati tofauti. Nyakati ngumu, nyakati nyepesi, nyakati za kunimfanya ni kuwa sio sawa, yani mpaka nikurudi ni kuwa sawa. Kwa hiyo mimi na hakika vitu vingi nikiongea hapa nitavimaliza, lakini warehouse pale tarehe 30 ndio kila kitu kitakuwa pale open. Na ndio maana tumesema kuna wasanii wengi na kuna surprise nyingi. Kwa hiyo kama una tiketi yako, unatakiwa kupata tiketi yako fast ni kupitia Nilipe app, au kuna vituo vyetu ambavyo vinauza ni tiketi kwa Sharo wa Insta, Magomeni na Sinza, kuna Mac Juice, kuna Daudi Sport Store, kuna Lobby One Fashion na sehemu nyingine nyingi kama warehouse yenyewe hapo Masaki. Kwa hiyo swala miaka 10 tunaizungumziaje? Miaka 10 tutaizungumzia siku ya Jumamosi pale warehouse. Umeona, ndio tutajua ASLAY katuandalia kitu gani ndani ya miaka 10, na miaka 10 hii kwa nini yeye aizungumzie miaka 10? Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana.